Wazungumzeni watu vizuri. Hivi wewe kama umeshindwa kumzungumza mtu vizuri mwenyewe yupo hai, unaweza kumsema mtu vizuri akishakufa? Wakati Mtume anasema udhkuru mahasina mautakum wakufu amma sawihim, yatajeni mazuri ya ndugu zenu waliokufa, potezeeni mitelezo yao, makosa yao. Allah mwenyewe aliwaumba, anajua kwamba hawa katika maisha yao yapo ambayo wamekosea. Anawaambia waliokuwa hai, wakufu amma sawihim, potezeeni, fumbieni macho, acheni kuzungumza walioyakosea katika maisha. Sawa wamekosea ni kweli, ama wamekosea ni tungo za watu, lakini kufu amma sawihim waqulu linnasi husna. Mwenyewe yupo unamuona, huwezi kumsema vizuri. Akifa huyu, wewe unaweza kumsema vizuri? Alafu mtu anakwambia yeye ni mtu wa sunna. Kwenye mitandao mo comment chafu chafu anatukana watu, kwenye vijiwe maneno machafu machafu anatukana watu. Kama hapa unakutana na changamoto kiasi unaona huziwezi kuzimudu, kiasi zinakunyima uhuru wa kufanya kazi zako za dini, nenda kasomeshe Msanga, nenda Rufiji, nenda Tabora. Wangapi watu wa pwani wako Tabora, Shinyanga, Mwanza, wanafanya kazi za dini huko? Na ni wangapi watu wa maeneo hayo tuliyoyataja wanafanya kazi za dini huku na maeneo mengine ambayo si kwao? Unapoona changamoto huziwezi, zimekuzidia, umetumia njia zote, basi elewa Allah anasema inna ardhi wasia, hakika ardhi yangu ni pana sana, hama nenda kwingine, upande wa dini, lakini pia hata upande wa riziki. Wako wanawavyuoni wanasema hata tiba, unaumwa kwenu Pemba wanahangaika, au upo Dar es Salaam, kumbe dawa za kupona urudi kwenu, mizizi ya kwenu ndio utaenda kupona hiyo. Nenda kwenu kaumalie nyungu za kwenu, using'ang'anie tu Dar es Salaam. Kwa nini? Inna ardhi wasia. Kama mnalijua hilo, ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pana, fa iyaya fa'budun, basi mimi tu Mola wenu ndiyo muniabudu, ndiyo ninayewapa riziki, ndiyo ninayesimamia maisha yenu. Fa iyaya fa'budun, imetangulizwa hapo fa'budu iyaya, imetangulizwa maamuli huyo, iyaya imekuwa mansub ala annahu maf'ulun bi fi'lin muakhar. Fa iyaya fa'budun, basi mimi tu ndiye muniabudu, msiabudu kingine, kwa sababu mimi ndio ninatoa riziki. Afya zenu mwazipata kwangu, riziki zenu mwapata kwangu, watoto wenu, wake zenu, kila ulicho nacho chatoka kwa Allah. Kama wajua Allah ndiye anayekufanyia yote, fa iyaya fa'budun. Unapopokea riziki kutoka kwa Allah, unapopata watoto, mavazi, chochote kile, usiishie kujua kwamba nakula na kunywa, naongea na wanangu, wajukuu zangu, wapwa zangu, mke wangu na wengine wake zao, maki wapo wazee wa mitara, alhamdulillah. Lakini unachotakiwa kujua cha tatu, kullu nafsin dha'iqatul maut. Allah hakushindwa kusema kullu nafsin tamutu, alichosema kullu nafsin dhaika. Kwa nini atumie neno dhauq? Kwa maana anakusudia kullu nafsin dhaiqatun shiddatal mauti, magumu, tabu ya kifo, sio kuonja kifo. Ukifa maana yake unarudi tena.
Yale machungu yale ya kifo hayupo ambaye hatoyaonja. Umekufa kwa ajali ya kugongwa na pikipiki, gari, umeanguka kwa ndege, umezama kwa boti pale Nungwi, malaria, typhoid, maradhi mengine yoyote, basi jua kuna machungu ya kifo wakati roho inatoka. Hayupo atakayepona na hilo. Kila mwanadamu ataonja machungu ya kile kifo. Unajipangaje na machungu yako? Tunaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na waliomuamini watatolewa roho zao taratibu huku zikipuliziwa. Sasa Mtume ndio inatolewa roho yake taratibu huku anapuliziwa, lakini bado alipiga ukelele kwa kusema subhanallah, innal mauta la sakarati. Mtume alipiga ukelele, utakasifu wa Allah. Ama kweli hakika kifo kina malevi, kinapagawisha, kinachanganya. Wakati unalia kwa kifo cha babako ama mamako ama kaka yako ama yule aliyekuondokea, at the same time unatakiwa ufikirie, na mimi ikifika siku yangu ya kufa roho inatokaje? Wannaziati gharqa wannashitati nashta wassabihati sabaha fassabiqati sabaqa falmudabbirati amra wannaziati gharqan. Annaziati katika zile sura 15 zilizoanzwa kwa kasam, kwa viapo, katika sura 15 ambazo 10 zipo kwenye juzu amma na 5 ziko ndani hapa. Hii ni mojawapo. Habari zake waulizeni hawa maimamu wenu. Mnasoma soma, Mungu afanye kitu afu al-khatir. Wanaziati gharqan, Allah anawaapia malaika wanaong'oa, wanaotoa roho za watu wa motoni kwa kishindo, kwa kuzitutumua kama mzaramu ama mdengereko anavong'oa kishina cha muhogo. Wanaziati gharqan, kwa kishindo, tika tika. Allah tuepushe sisi tusiwe katika hao. Lakini wanashitati nashtan, pia Allah anawaapia malaika wanaotoa roho za waja wema kwa upole na kupulizia. Na katika waliobahatika hilo ni Bwana Mtume Muhammad ambaye tumemtaja anifan, alinyanyua sauti kwa ukelele kusema subhanallah innal mauta la sakaratin. Kiremba chake Bwana Mtume kikaanguka. Mama Fatima akapiga ukelele naye kulia, wa karba ala abata, mateso yaliyoje kwa baba. Baba anamtuliza mwanaye, anamwambia la karba ala abiki ba'da al-yawm, ondoa wasiwasi mwanangu, hakuna tena mateso wala tabu kwa babako baada ya sasa, naenda kula raha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Tunapokwenda tukawaona baadhi ya watu wanachutama, wakasoma ile wazee wanaita talakini maiti, wakatamka maneno haya pale. Usichukulie kawaida kullu nafsin dha'iqatul maut ni kufa tu kwa kawaida, kama unavyosikia raha siku ya Idi kuchinja kuku wako, mbuzi wako, kondoo wako, ng'ombe wako, imeisha. Lakini bado na wewe, fala budda an yakuna kullu dhabihin madhbuha, ni lazima kila mchinjaji achinjwe. Fakaifa yakunu dhabhuka, Baada an tadhbaha ma tadhbahu. Sasa fikiria chinjo lako, kifo chako kinakwenda kuwaje? Wewe ni katika wale wanaziati gharqan au ni katika wale wanashitati nashtan? Ni jambo la kuomba, na ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia na kutuhusia, tuombeni sana mwisho mwema. Tuombeni sana nini? Mwisho mwema, kwa sababu ukibahatika mwisho mwema utaingia katika wanashitati nashtwa, roho yako itatolewa kwa upole na kubembelezwa. Haina maana machungu utayapata, utayapata, lakini wewe si wale. Na Mungu kamaliza akubainisha, afanajalul muslimina kalmujrimin ma lakum kaifa tahkumun. Afanajalul muslimina ina maana ninyi akili zenu mwadhani Waislamu waliomkubali na kumpokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutawafanya wawe sawa na watenda maovu? Malakum, kwani mmepatwa na nini? Matatizo ya akili au nini? Malakum kaifa tahkumuna, ai kadhalika, muna nini ninyi hata mna hukumu hivyo eti Waislamu wenye kumwamini Bwana Mtume watenda mema wawe sawasawa na waovu? Omba mwisho mwema, pambana ili mradi upate husnal khatima, na siku ile ya kuchukuliwa roho yako ibembelezwe, ipulizwe, kwa sababu hakuna atakayebaki. Kuburuna tubna qabla an tubna ya laitaha tubna baada an tubna. Kuburuna tubna, kuburuna tubna, makaburi yetu yanachimbwa mabwana, kabla an tubna, kabla sisi hatujatubu. Tunakufa kabla hatujatubu. Ya laitaha tubna baada an tubna. Twatamani makaburi yangechimbwa, tungekufa baada ya kuwa tusharejea kwa Allah, tushatubu. Lakini tatizo Qur'ani ishamaliza, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Soma Qur'ani, swali sana, fanya ibada mbalimbali, lakini muda ukishafika Allah hamcheleweshi yoyote muda wake ukifika. Kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilaina turjaun. Kafanya kasri hiyo, thumma turjauna ilaina, thumma ilaina turjaun, taqdimun ma haquhu ta'khir. Allah anasema kisha ni kwetu tu, ni kwetu tu na si kwingineko mtakakorejeshwa. Sote tutarejeshwa mbele ya Allah. Usije ukadhani kwamba umerudi usiku mwingi nyumbani kwako mabondeni, utaenda kulala msikitini ukakimbia kwenu. Basi ukishakufa unarejeshwa kwa Allah, huna pengine pa kwenda kujificha. Thumma ilaina turjaun, kisha ni kwetu tuna siku ngineko mtakakorejeshwa. Wajipangaje na safari yako ya kurejea kwa Allah? Bwana mmoja anasema, aliyekuogesha siku uliyezaliwa humjui, basi fahamu na atakaye kuogesha siku ya kufa pia humjui. Acha kuwafanyia watu fedhuli, kwa sababu hujui nani anakuja kuchezea mwili wako baada ya kufa kwako. Lakini pia atakayekulaza kwenye mwanandani humjui. Acha kuleta fedhuli, hujui ni nani atakayekupokea kutoka katika jeneza, kutoka katika kitanda na kukuweka katika mwanandani. Waweza kumfanyia jeuri mtu ambaye ndiye atakayekuja kuchezea mwili wako. Yukallibuka min yaminin ila shimalin wa min shimalin ila yaminin.
Anakugeuza tu, acha jeuri. Thumma ilaina turjaun, Allah asema kisha ni kwetu tu. Hiyo tu usiondoe, ndio hasri yenyewe hiyo. Hapo kuna hasri, nayo ni hasrun tamun. Asili yake ilikuwa thumma turjauna ilaina, ukalindwa mziki huo. Riayatan tawafuqa alfadhi wal maani, inaweza ikafanywa hasri na kasri kwa kuchunga vituo, na wakati mwingine kwa kuchunga maana, na wakati mwingine kuchunga yote kwa pamoja. Na hapa yamezingatiwa yote pamoja, riayatan tawafuqa alfadhi wal maani, imekuja hivyo kwa ajili ya kuchunga vituo, lakini pia kuchunga maana ya ziada. Ndiyo hiyo. Kisha ni kwetu tu tu ndiko mtakakorejeshwa. Asije akadhani yule anayehisi kwamba anamkomoa Mungu ndugu yake kafa akamchoma moto, eti ndio kapona aendi kwa Allah. Yule sijui amemezwa na nyangumi na papa, eti ndio kapona. Thumma ilaina, vyovyote utakavyokufa. Walladhina amanu, sigha min siyaghi al-umum, rijalan wa nisaa, shuyukhan wa shubana, sawa ni wanamume ama wanawake, vijana ama wazee. Walladhina amanu, akishakuwa muumini anaingia automatically kwenye aya hii. Walladhina amanu, na wale wote ambao kwamba walioamini katika maisha yao ya dunia, hawakubaki kusema sema tu tumeamini, wa amilu salihati, lakini pia wakatenda yaliyokuwa mazuri mazuri. Angalia hilo neno salihati, ni jamu iliyotiwa alifu na lam, imekuja liifadati al-umum usuliya, kisheria kitaalamu. Aliposema waamilu salihati, kaileta jamu kisha akatia alifu na lam, kila lililozuri duniaka wa ukhuraka. Usije ukadhani waamilu salihati inakuwa kwenye kuswali tu, kufunga tu. Kila lililozuri sawa kwenye dini yako, na kila lililozuri pia katika nini? Dunia yako. Unaishi vipi na watu? Unakaa vipi na watu? Katika surati Nisa Allah alimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wakashika, waqulu linnasi husna wa amilu salihati. Hiyo zungumzeni na watu vizuri, wazungumzeni watu vizuri. Hivi wewe kama umeshindwa kumzungumza mtu vizuri mwenyewe yupo hai, unaweza kumsema mtu vizuri akishakufa? Wakati Mtume anasema udhkuru mahasina mautakum wakufu amma sawihim, yatajeni mazuri ya ndugu zenu waliokufa, potezeeni mitelezo yao, makosa yao. Allah mwenyewe aliwaumba, anajua kwamba hawa katika maisha yao yapo ambayo wamekosea. Anawaambia waliokuwa hai, wakufu amma sawihim, potezeeni, fumbieni macho, acheni kuzungumza walioyakosea katika maisha. Sawa wamekosea ni kweli, ama wamekosea ni tungo za watu, lakini kufu amma sawihim waqulu linnasi husna. Mwenyewe yupo unamuona, huwezi kumsema vizuri. Akifa huyu, wewe unaweza kumsema vizuri? Alafu mtu anakwambia yeye ni mtu wa sunna. Kwenye mitandao mo comment chafu chafu anatukana watu, kwenye vijiwe maneno machafu machafu anatukana watu. Lakini Qur'ani inasema waqulu linnasi husna innal ladhina walladhina amanu Na wale wote ambao kwamba walioamini wa amilu salihati, na wakafanya yote yaliyo mazuri mazuri, fi'lan wa qawlan, yalikuwa ni matendo ama maneno, wanafanya mazuri. Tunasema kila siku, hebu tuanzie hapa basi. Kweli unaishi vizuri na watu? Tuanze kwa babako na mamako. Unaishi vizuri na wazazi wako? Kabla hatujaenda kwa mwalimu wako, hatujaenda kwa jirani yako, hatujaenda kwa rafiki yako, kwanza kwa wazazi wako wawili. Na hapa unachukua somo lingine. Ikiwa mtu hawezi kuzungumza vizuri ya wazazi wake, atasema vizuri ya wengine? Hawezi kuwa mwema kumstiri mzazi wake, babake ama mamake. Yeye ndo anakwenda kwenye kijiwe anasema babangu analewa mpaka anaanguka, mamangu mie kadha kadha kadha. Huyu anamsema mama yake, huyu anamsema baba yake, mwingine anamsema kaka yake na dada yake, kwa maana anaichafua familia yake. Watu wa tarbia wanatuambia innamal mar'u usratu, innamal mar'u hakika si vingine, muungwana wa kweli anajidai na familia yake kwanza, kabla ya rafiki, kabla ya nani, kwanza familia yako. Na shina la familia ni baba na mama. We familia yako unaizungumza vizuri? Innamal mar'u usratu walladhina amanu wa amilu salihat. Watu wasije wakadhani kutenda mema ni kuswali tu, kutenda mema ni kufunga tu, kutenda mema ni kwenda kuhiji Baitallahi lharam basi. Changanya yote, duniaka wa ukhraka. Umekaa darasani kama hivi, mwingine anakuja anatamani akae ubavuni kwenu we na fulani, anaomba mukae vyema, unajibu nini? Waamilu salihati. Munamjibu nini huyo anayekuja anataka akae kati yako wewe na fulani hapa? Anatamani, bwana naomba nikae hapa. Unamtoa na maneno gani hapa? Waamilu salihati. Anawekewa mtu kifuti. Achana darasani tu kawaida, madrasa, pengine mpaka msikitini, mtu anazimua hapo hapo, we fala nini, sehemu zote hizo hujaona? Waamilu salihati. Unamjibu nini? Waamilu salihati, na wakatenda yaliyo mazuri. Kaja mtu ana shida, sawa, linafridh, hutamani kumsaidia, lakini umemjibu nini? Habari ya kumsaidia jambo mbali na kumpa majibu jambo mbali, umemjibu nini? Unaniona baresa eh? Umekaa umejipanga huko, maana uniletee mimi kesi zako, nije kunitia mzinga, unanivuruga vuruga. Waamilu salihati. Hao Allah subhanahu wa ta'ala anasema lanuthawiyannahum minal jannati ghurafa. Qiraa. Najua mmeshtuka, basi ndio niwe sioni macho mabovu hata nikivaa mawani. Nimesoma hivyo, ni qiraa. Lanuthawiyannahum ay lanunazilannahum, ikiwa thawa yathwi ambayo ni lazim na mutaaddi yake inakuwa bilhamzi, athwa yuthwi, ndio ile mathwahu imetoka katika thawa, mathwa ambayo ni ismu makani. Lanuthawiyannahum, lakini pia ina, kama ilivyo hapo lanubawiannahum kule bawa walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman. Lanubawiannahum, hao Mwenyezi Mungu katanguliza kwa lamu ya kasam, anaapa akashindilia na nunu taukidi thaqila, kuonesha anawatoa wasiwasi hawa, lakini pia anakata ngebe za wabishi. Amna lolote nyinyi wasioamini wanakuoneni wajinga. Saa hizi mmekaa, mmeacha kula, mmeacha kunywa, mmeacha kwa ajili ya Allah. Tena mkakaa darasani mnasikiliza dini. Endeleeni na mudumu kwa hayo, Allah anakupeni ahadi. Lanubawi annahum, wallahi tutawapa makazi hasa watu hao walioamini kisha wakafanya nini? Wakate. Tutawaandalia makazi yao kisawasawa watu hao. Wapi makazi yenyewe? Minal janna. Akusema fil janna, kuonesha lilistiqrar. Kaacha kutumia fi, katumia min li ifadati listiqrar, kwa maana kila mmoja atakuwa na kiunga chake kama tulivyokuwa duniani. Hiki ni kiunga cha bwana fulani, eneo lako peponi. Yani hiyo imekuja kufirisha baadhi ya lilistiqrar, kila mmoja atakuwa na eneo lake. Huu ni mtaa unaitwa Shuaibu Street, huu ni mtaa unaitwa Mainde Street, huu ni mtaa unaitwa Chidada Street, huu ni mtaa unaitwa Konkoni Street. Ndio maana akatumia min lilbadhi walistiqrar. Mwalimu Ahmadi kaza, inshallah na Mungu atakuwekea wewe na wazee wako, utaona Kirobo Street. Leo anakuona una maana, wataona tu Kirobo Street. Allah tuwafikishe sote kwa hilo. Tumesema jana tukisema tuangalie matendo yetu, ibada zetu, hatutoshi kupata pepo. Lakini kikubwa tunachokinyenganyenga ni kutafuta huruma wa nani? Allah atatupa pepo kwa huruma wake. Wala usikatishwe tamaa uende peponi. We ndugu yangu, Mpemba anakudai, Mchaga anakudai, Muha anakudai, baba mwenye nyumba anakudai. Pepo upate wapi maalimu? Kwanza ibada yenyewe unafanyia watu, ndiyo kwa hii ibada ninayofanyia watu ya hii, basi inawezekana Allah akanihurumia. Ile kukubali kwamba hii inaitwa nini? Ibada na namwabudu Allah, anaweza kutoa huruma wake, au tuna wasiwasi kwa hilo? Allah akatuuliza tena kwa ukali kakaripa, afillahi shakkun fatiri samawati wal ardh, hivi kuhusu Mungu na mambo yake mna shaka yoyote? Mna wasiwasi wote? Haya, nyanyue kidole, mimi nina wasiwasi kidogo. Mungu mwenyewe ndo anauliza hivyo, anakaripa afillahi shakkun, hivi kuhusu Allah malipo yake na mateso yake muna wasiwasi wowote? Muna shaka yoyote? Mungu ambaye fatiri samawati wal ardh, mbunifu asiyeiga kokote mbingu na ardhi, kafanya yeye. Mna shaka na nini? Lanubawi annahum minal jannati ghurafan. Tukifasiri ghurafan, tukifanya ghurafan kuwa ni mafuulu thani mansubun ala almafuulia, basi maana yake katika lanubawi annahum kuna tadhmin, kwa maana lanunazzilannahum, neno hilo tumelipa hiyo. Kwa hiyo inakuwa lanunazzilannahum, hiyo hum dhamiri ndio mafuulu alawwal na ghurafan nakuwa mafuulu thani. Wa illa tunaifanya hiyo ni mansubun ala nazil khafidh, lanubawi annahum min aljannati ghurafan ay fil ghurafi. Kwa inakuwa hali sasa, ikishakuwa hiyo mansubun ala hali wakiwa katika vyumba vyao, na vyumba vyao sio kama kile ulichopanga kwa Mziwanda, chumba kimebana, tulieleza siku ile. Utamaliza sofa zako, mitanda yako, mikabati yako, na sio kabati hizi zenye kunguni hizo ilahi, na bado nafasi ya kumwaga. Ma swimming pool yapo, si ndio? Tajiri min tahtiha madha, swimming pool hizo. Wewe amka. Wewe kama umekosa swimming pool duniani usiwe na wasiwasi, Pambana kutenda kheri, utakwenda kuenjoy maji ya kila namna. Hata kama hujui swimming pool ndio nini, wewe tenda mema, utaenda kuijulia huko huko, utaelekezwa huko huko. Maana mwingine anasema swimming pool, anauliza hicho kiungo cha kwenye chai au nini? Inafanana na mchai chai au giligilani? Na Mungu ameahidi hicho kiunga chako utakachopewa, yale mazao yake Allah kataja ndani ya Qur'ani, kutufuha, matunda yake hakuna sababu ya kuchunana vifua ukapalanyuka kutoka juu, ndani ya chini chini, matunda yake nganja unachuma hata kama umekaa kwenye kiti unachuma hapo hapo. Hakuna tena habari ya kwamba unaangua kwa mti mapapae, mara korosho una hamu ya yale mabibo, mara wanakuja wale jamaa maji moto wanakuzonga macho, unaanza tena. Hamna hiyo. Kutufu hadania, mazao yake yaliyofikia pakuchumwa, tena yakiwa chini chini, kuna kutaabika. Allah atupeleke huko peponi kwa huruma yake. Wewe unakaa kimya, hutaki pepo eh? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika watu watatu waliowataja dua zao hazirejeshwi nyuma, mmojawapo ni nani? As-saimu hatta yuftira, aliye ndani ya funga kipindi chote kile akiwa ndani ya saumu, kile kipindi pale anatakiwa awe makini, ndio aombe mambo yake. Haya, tunakwenda karibu saa 8 sasa hivi. Wewe umeomba mara ngapi kutoa leo toka asubuhi? Unacheza game tu kwenye simu, napoteza saumu, itapotea kweli hiyo? Muombe Mungu yako, we kichwa lako sugu hilo chidada, muombe Mungu alifungue hilo kichwa, masomo yaingie. We una matatizo, hauna mahusiano mazuri na wazazi wako, muombe Mwenyezi Mungu atengeneze alaka kati yako na babako na mamako. Lakini wewe una matatizo, wazazi wako washatangulia, waombee kule, Allah warehemu. Dua zako zinamiminika pa, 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 pa. Ramadhani leo ishakuwa inaondoka. Muwadaun muwadaun ya Ramadhan, muwadaun muwadaun ya Ramadhan, bye bye Ramadhani, bye bye Ramadhani. Kutoka moja mpaka leo, lini umemkumbuka kumwombea dua babako aliyetangulia ama mamako? Au wote? Kuna wengine washazika wazee wao. Lini umemwombea dua babako mpaka leo? Unahangaika kuomba futari tu, mara umempigia Manji, kumbe kafa vile, mara umempigia GSM, mara umempigia nani, unataka futari. Mzee wako anataka futari ya dua, hataki futari ya tambi wala chapati za maji. Haya basi, kama umesahau kuanzia leo mpaka unamaliza, waombee dua wazazi wako. Wanavyuoni wengine wakastahsin muda wote wa ndani ya funga pale, Mzee Abdallah, ni muda wa kuomba mambo yako, lakini ule muda unaotaka kufuturu ule ni bora zaidi. Sio unakula alafu unaomba, utakuwa ushatoka kwenye funga yenyewe. Wewe unaomba funga ishaisha. Ndio yale aliyosema Ata ibn Abi Rabah, unaswali rakaa 4 hujamwambia Mungu chochote, unamaliza tena ndio unaomba. Ni sawa sawa umekaa na tajiri yako mnazungumza, hujamwambia jambo, mmemaliza kwa heri, kaingia kwenye gari kaondoka, namwandikia message, bosi futari sina. Si ulikuwa naye hapa eh? Basi ule muda karibu na kufuturu, sio unaanza kula kwanza. Wasaim hatta yuftira, unamuomba Allah. Haina maana kumuomba ukishakuwa umefungua haikubaliki. Muda uliokuwa bora pale, kaa ongea na Mungu, alafu ndo unashindilia kokwa zako za tende, vimaji vyako, chungwa lako, korosho. Hata wewe unasema unataka kumfuturu mkeo, shauri yako, lakini anza kuomba kwanza kabla hujamfuturu. Kwa hiyo lazima unapoombwa dua itikia bwana, na wewe mambo yako yaende, usichoke. Lakini mwaka wa pili mimi naomba ilili sijaelewa. Wewe endelea tu, unamuhesabia Mungu.
We muhisabie mwanadamu, usimuhisabie Allah. Mungu naye mwaka wa sita huu naomba hili ili simuelewi, utakufuru. Mungu ahesabiwe, eh? Wewe fanya tu. Lanubawi annahum minal jannati ghurafa, wallahi, kwa hakika tutawaandalia, tutawaweka hao kwenye vyumba. Lanubawi annahum ghurafan minal janna, tutawaweka hao kwenye vyumba katika maeneo ya peponi, kwenye maeneo yani kila mmoja atapata kiunga chake. Yani kwa mfano kutoka hapa mpaka Mwanza, ili ni eneo lako Hamid, lote ili mpaka Mwanza, kwa sababu usije ukahesabu du, sasa umma huu wanaofanya kheri wote au tutagawana, itakuwa mtu ukubwa wenyewe, si itakuwa kama hapa tukimsikiti. Alichoeleza Mwenyezi Mungu pepo upana wake ishia hivyo. Alisemaje? Wa jannatin arduha as-samawati wal ard. Sehemu nyingine imekuja ka, wanasema ile sio ya tashbihi, ile ni ya taukidi ile. Jannatun arduha ka ardi sama, ile kafu imekuja litashbihan liifadati taakidi, yani changanya upana wa ardhi na upana wa mbingu, changanya ndio unaipata nini hiyo pepo. Na mbaya zaidi ni kwamba wanaoenda motoni ni wengi kuliko ni wa wapi? Ndio, sishtuke kama umepata zali, sio uwe mwenyewe. Kama umepata zali una mwanao amekufa kabla ya baleghe, basi mjue ukoo wenu tayari. Kina Mbonde yupo mwakilishi wa peponi wa kwanza kabla ya hesabu. Na sisi akina Mziwanda alhamdulillah tutakuwepo peponi 100 kwa 100. Ndio, wallahi wa billahi wa tallahi, peponi tutakuwepo akina Mziwanda. Mimi mwenyewe nimezika mwanangu, lakini hata dada yangu aliyenifuatia mimi, kabla hajabale amekufa mwaka 76 sio 77. Kwa hiyo peponi tutakuwepo. Alafu sisi sasa tunasubiri foleni ile ya wote, tunasubiria mie wapi wapi kwanza, lakini anapatikana wa kutangulia. Unasemaje? Nyie kwenu katangulia nani? Nyie mnaona raha tu asife mtu. Hao watoto wanaondoka zao hao peponi ndio wale katika aliowataja Mwenyezi Mungu, yatufu alaihim wildanun mukhalladun biakwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in. Sina hivyo eh? Watoto wadogo wadogo wanang'ara, wanameremeta, wana majagi, wana vikombe, wana magilasi, wanatoa huduma. Ndio wahudumu hao. Wao ulipokwenda kufuturu uko Wasafi walikuhudumia kina nani? Pengine wengine hata janaba hawajalitoa, maana wamesokota manywele, wana makucha ya kubandika, ndo wanakuhudumia watu na wana janaba. Shekhe, peponi Wasafi sio Wasafi ya duniani, ndio inakwenda kufanyaje? Kuna watoto wadogo wadogo wanang'ara. Allah tujalie sote na familia zetu tuwe katika watu wa peponi, tukaone raha hizo. Maalimu, acha kuwa mnyonge mnyonge na habari za Mungu. Yani duniani ni raha, Allah akikuzawadia raha, lakini peponi haisemeki. Ushawe kuona mtu ile furaha ile aliyoipata anahama, badala ya kucheka analia? Ushawe kuona? Sasa sijui uko peponi Allah akitutunukia sisi kitafuata nini? Maana yake dakika ya 91 Machepe anasawazisha goli Simba na Yanga, alivua mpaka nguo nje taifa. Asema ni Machepe kafa. Ndio mwaka wa kwanza anacheza ligi kuu ya Simba, alifungwa goli moja akasawazisha, akavua nguo, Simba ni Machepe kwa furaha na analia. Hapo ulipo hujawahi kushika milioni 1 ya kwako ya pamoja. Sikwambii siku sana Mungu anajalia unakamata 30 zote zako.
Unaweza ukakosea yule aliyekupa ukamwambia asante Mungu, yule ukamwita Mungu. Sasa peponi Allah atujalie hizo raha za huko mabwana. La ilaha illa Allah. Kuna hatari na mambo yetu yapo, Mambo yetu yapo, wewe vumilia tu, wache walewe leo. Allah kaweka kila aina ya vilevi, alafu wavinuki wala viumi. Si unajua ulevi wa duniani ukishapiga akili inavurugika, eh? Unatema kulia wakati ule ushasahau kama umetema kulia, unafikia kushoto, na baadaye ukiamka kichwa kinauma. Allah anasifu, la yusaddauna anha wala yunzifun. La yusaddauna anha, hawatopatwa na ugonjwa wa kichwa kwa sababu ya peponi kule kunywa nini? Ukosi, yani ukipiga vitu vile ndio kwanza unakumbukumbu. Ile Ramadhani ya mwaka ule unaikumbuka ile? Ilikuwa imetushika, maana ilikuwa jua kali. Unakumbuka. Unaikumbuka swala, unaacha kitanda. Na wala akili haivurugiki. Akili wala yunzifun, wala hawaendi kuvuruga network. Standard unabaki. Alafu na haya pia, wakawaiba atraba. Allah, wakawaiba na visichana vidogo vidogo vigori mwali, hakuna mzee, waliokuwa katika ukomo wa ujana wa usichana. Sindano si sindano, msumari si msumari. Kakangu Sheikh Hilali Shaweji Mbonde aka Kipozeo anasema unaweza ukatazama huku ukarusha koti likenda likakanga peponi huko. Na Mungu akuvitaja hivi kwa kuwa anatuona sisi wehu sana. Kwa sababu hivyo vitu kaviumba kwa ajili yetu, anasema na hivyo pia mambo yenu yapo, hao wapo wa kila sampuli, na Mungu atakututikia. Ukienda kwa sababu kumbe mnene ana raha yake, alafu baadaye ukienda kwa yule kamzidi yule, basi matokeo yako na sasa pale nani zaidi, toleo la mwisho au maana utakuwa naye huyu ukitaka huyu tu ndo kasimama hapo. Unaye huyo huyu, unaye namba moja, unaye mweupe. Manake ukiangalia we mkeo ndio rangi hiyo ya Mziwanda ya Kirufiji, basi peponi utapata rangi ya Mtume Muhammad. Kumbe weupe nao wana raha yao, sio weupe huu wa kubabuka wewe mbabane, weupe wajua wenyewe OG, rangi ya Mama Aisha. Allah, habari kubwa. Wapo kaza matimbwa kule, wapo na Allah sote ataturuzuku kwa fadhila zake na huruma wake, mpaka hawa wazee, japokuwa hawatakiwi kwenda peponi. Maana wazee hawatakiwi peponi. Sasa kuna faida gani kukaa na wazee? Lakini Mwenyezi Mungu atawabadili, watarudi, watakuwa majanki. Sio na wasiwasi, mapengo yote yatakaa sawa sawa. Na hivi vizee akina Nzee Nyangondae, Mungu nao atawabadilisha, watarudi katika enzi zile. Inna ansha'nahunna insha'a faj'alnahunna abkara uruban atraba. Mbona hiyo? Li ashabil yamin, tutawa modify, utakuwa katika habari kubwa. Mama yako yule mzee Nyamatimbo naye akitenda mema utamuona peponi, na utamshangaa huyu mama kwa unamuona yupo chanchede piskali, eh? Usichoke bwana, hizi siku nne zilizobakia hizi maswahaba walikuwa wanalia.
Kwamba hii ni opportunity inaondoka, tunaikosa. Wakati wa kulia na Mungu atutue mizigo tuliyokuwa nayo. Mara ngapi tumewakosea adabu wazazi wetu? Manake ndio msingi wa pepo. Ili nalirudia kwa sababu pepo msingi wake ni wazazi. Hakuna pepo bila wazazi. Mara ngapi tumeharibu kwa wazazi wetu? Ndio muda huu sasa wa kulia na Allah atusamehe na kumuomba Allah awasamehe wazee wetu. Kule una nafasi ya kurudi kwa baba na kumuomba msamaha, lakini unapomuomba msamaha Mwenyezi Mungu akusamehe na msamehe mzazi wako, basi yale yanarudi kwa mzazi wako, anapelekewa huyu hapa mwanao Omar. Tajri min tahtiha al-anharu, swimming pool sasa. Nao ni majazi mursal. Tajri, hali ikitiririka, min tahtiha, chini ya pepo zile, el anhar, mito ya vimiminika vya namna mbalimbali. Usiishie tu mito ndio inatiririka, ni mito ya vimiminika vya namna mbalimbali. Peponi kuna mito ya asali, yani unauangalia mto ule inamiminika, mito ule wa nini huo? Pale utaona kuna maziwa, pale utaona ni mto wa maji, pale utaona ni mto sasa wa pombe, na sio aina moja, kila aina ya pombe. Kwa hiyo peponi kunywa pombe ipo, kulewa hamna. Sisema kama ndio hivyo basi wote walevi. Mlevi wewe tu. Peponi pombe ipo, lakini hamna nini? Kulewa. Na ndiyo maana kwenye fiqhi tunasema uwepo wa alkohol kwenye kitu sio sababu ya kuwa haramu. Ukisoma kidogo utaona tu alkohol kilevi haramu. Nani kakwambia fiqhi inasema hivyo bwana? Inaweza ikawepo mahala alkohol na kile kitu kisiwe haramu na kisiwe najisi. Alkohol wanasema kuna alkohol kavu na kuna alkohol mbichi. Sasa hilo tena somo lenyewe pana. Ndio mtu akiona kwenye kinywaji cha Bakhresa sijui cha Mo imeandikwa nini alcohol zero, sema imo tu, imo tusinywe, acha sisi tunakunywa, na sio haram mutlaqan. Illa ni sio khamrun, illa ni iskaru kwenye sheria. Illa sio khamrun, illa ni iskar, si pombe. Illa ni kuwa inalevya. Hiyo ndio illa inayozingatiwa katika sheria, ni kuwa ina nini? Inalevya. Kuna wakati pombe inapoteza sifa yake ya kulevya, inakuwa kama nini? Kama si kitu cha, haina wasiwasi. Kwa hiyo peponi pombe ipo, lakini sio kama hii. Inaanza kuoza kwanza, inanuka, inawasha, inaumiza kooni. Mwenyewe anayekunywa gongo kwanza, unaona ile sura anavyoibadili, unajua kabisa anachokunywa sicho. Lakini kule mtu anakunywa kama anakunywa juisi ya apple, Allah anaisikilizia kwa raha, haiumizi koo. Kunyweni leo inshallah, tunaomba dua Mungu ajalie tutaenda kuonana huko. Taitwanga tu. Khalidina fiha, hali wakikaa milele ndani mwa pepo hiyo, milele kwa maana hamna kutoka. Nema ajrul amilin, yani yule wanayemwita almakhsusu bilmadhi mahdhufun wattaqdiru ni'ma ajrul amilina ajruhum. Hiyo ndio makhsusu bilmadhi, kaondoshwa hapo. Ni'ma ajrul amilin, bora ya malipo ya waliotenda ya kutenda, Ajruhum ni malipo yao, bora ya malipo ya waliotenda ni malipo yao. Neema ajrul amilina, ai neema ajrul amilina ajruhum. Huyo ajru ni makhsusun bil madhi, kwa sababu neema min af'alil madhi, Utamu, neema ajrul amilina, utamu, uzuri, ubora wa malipo ya waliofanya. Allah anataka tufanye, Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Mtume anaagizwa kwaambie wafuasi wako wasikae kae tuambie, wajishughulishe, wajitume, wafanye. Allah, unaona hiyo fasayara Allah ni nini hiyo? Inatanaza fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ru'ya ya Allah ni nyingine, ru'ya ya mtume ni nyingine, na ru'ya ya umini ni nyingine, lakini fiili imekuja moja. Allah, rasuluhu, mu'minun, wote wanatanaza katika kitendo fasayara, lakini ru'yatullahi ghairu ru'yati rasul wa ru'yati rasuli ghairu ru'yati almu'minin. Ru'yatullahi jazaohum fasayara Allah, Allah atawalipa, wa rasulu, na mtume atashuhudia kwa sababu atahudhuria, walmu'minun, na waumini watakiri kwamba umefanya, hata wasiposema, lakini ndani ya nyoyo zao watakiri. Mtu anaweza akaponda uliyoyafanya, lakini ndani ya moyo wake anakiri. Unafikiri mimi nimesoma kwa yule, anajua nini? Lakini ndani ya moyo anasema, lakini kweli kanisomesha yule. Kama mchawi tu anaweza kutaka viapo, wallahi wa billahi, mimi balatu minallah, papa nkatike maiti, akachota mchanga akabuya kwamba yeye acha sio mchawi, lakini anikaa peke yake anasema mimi mwanga kweli. Fasayara Allahu wa rasuluhu wal mu'minun neema ajrul amilin. Hao ambao watakaa milele peponi akinani? Allah anawabainisha sasa, Kwa maana ndio inaitwa nini hiyo? Tafsilun ba'da al-ijmali. At-tafsilu ba'da al-ijmal. Maanake hapa kaleta hakuwataja ni'ma ajrul amilina ni akina nani? Sasa anafanya tafsil, anawafumbua. Alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun, wale ambao walivumilia sana kwenye maisha ya dunia. Unaivumilia njaa, chakula cha kwako, kinywaji cha kwako, mke wa kwako, kila kitu umevumilia, sema hapana lillahi taala. Unavumilia kwa kazi yako. Kama ni mwanafunzi, muda huo wenzio wanatafuta hela, ukasema mimi naacha kwenda kutafuta fedha, kwanza naenda kusoma dini. Alladhina sabaru, wale ambao walivumilia ya kuvumilia kwenye maisha yao, ndio hawa ambao Mwenyezi Mungu amewaandalia hiyo. Wakanu yatawakkalun, ya subhana, angalia jangusho. Wakanu yatawakkalun, ndio hawa wameandaliwa hiyo pepo yenye raha hizo. Alladhina sabaru, wale ambao waliosubiri. Wakanu yatawakkalu, na wakawa kila kitu chao wanakifawidhi kwa Allah. Wa ufau Wa ala rabbihim, Ala wa ala rabbihim, hiyo tena hiyo umeiona hiyo Kasru hiyo ambayo ni jaru wa majrur. Wa ala rabbihim yatawakkalun, ay wa yatawakkaluna ala rabbihim riayatan tawafuqa al-alfadhi wal maani. Wengine wanakata riayat al-mabani wal maani, riayat al-mabani wal maani. Wa ala rabbihim, na kwa Mola wao mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, yatawakkalun, Ndiko walikokuwa wanatupia mambo yao, wanategemeza mambo yao, kila kitu chake. Hata akipeleka posa kwa mtu, basi anategemeza kwa Allah, ya Rabbi, jaalia wazazi wa binti huyu waniridhie kama kuna kheri kwangu, na binti aniridhie, na ifanye ndoa hiyo hiyo ndoa ya kheri. Ela zake, kila kitu cha kwake, lakini bado anakifawidhisha kwa nani? Anakitupia kwa Mwenyezi Mungu. Ufawidhu amri ila Allah, inna Allaha basirun bil ibad. Asubuhi unatoka unaenda kazini, Yusufu, unamuomba Mungu au unakurupuka tu kwa sababu wewe ushafunga buti lako tena unasema mimi mtu wa mazoezi, unachomoka. Muumini wa kweli kila cha kwake hakibakishi kwake, kila cha kwake, kila lake analikimbiza kwa nani? Kwa Allah. Ishi kwa matumaini, insha Allah, Allah akipenda nitakuwa na maisha mazuri. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao mlezi tu ndiko wanako yategemeza yao yote. Tuishi tukimtegemea Allah, tuchakarike, tupambane, tumuombe na tumtegemee. Atawakkulu walaisa bitawakuli. Tumtegemee Mungu na tusimtegee Mungu. Ategemewe ma'al akhdhi bimadha bil asbab, yani tunamtegemea Mungu katika kila jambo, huku tukishika vile vyanzo vyake kwenye hilo unalomtegemea Mungu. Wewe si taila, fundi kushona, eh? Unategemea riziki zako pale, basi atawakul, fungua mapema, na ukipewa nguo kushona, shona kweli, usitie kauzi kamoja tu kama kwa chachacha. Kivuka msingi umeacha kila kitu kinadondoka. Atawakul, kakuletea mtu nguo kushona, shona sawa sawa. Fundi kujenga, kakupa mtu nyumba yake kujenga ukuta wake, tuliza jicho, fumba jicho moja, weka briji yako sawa sawa, ukuta usiwe kama kisheti. Hiyo ndio tawakkul. Wewe mwalimu wa madrasa Hamisi Makonde, basi fanya tawakkul, tulia, msomeshe mtoto wa watu. Wakati unamsomesha, sikio lako unasikiliza anatamkaje, macho yako unatazama midomo yake inatoaje herufi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wewe umeinama chini unachezea simu, kumbe kule anasema rabbi. Alhamdulillahi rabbil alamin, na unaendelea arrahmanir rahim, arrahmanir rahim. Mtazame anatamkaje. Tawakkul. In kunta fi shay'in fakun fihi, ikiwa upo kwenye jambo fulani kuwa serious kwenye hilo. Fakun fihi. Ndio ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, wa ala rabbihim yatawakkalun inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, hakika Mwenyezi Mungu amelazimisha kufanya vizuri, amelazimisha kupatia kwenye kila kitu unachofanya. Maneno meupe hatufichi fichi sisi, ndio tunawaambia wewe Abdu ya kuhusu, tunawaambia hata walioa, inna Allaha kataba al-ihsana, Mungu amelazimisha kupatia kila kitu. Hata ukiwa kwa mkeo patia. Akileta ujeuri, akiachika akakutana na mtu mwingine barobaro, sema huyu mtu mwenyewe hata tajwidi hawezi. Hamjaelewa? Mtaelewa baada ya kufuturu. Na wewe ukishachukua maiki yetu hii unaadhini, inna Allaha kataba al-ihsana, adhini vizuri, sio unakimbilia maiki tu ya kuadhini. Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar, Allah akbar. Nini? Fanya linalokuhusu na unaloweza, usiloweza acha. Kuuliza maustazi ndio wanasimamia ndoa, basi naona unazunguka na kitabu chako cha Wasilatu Shafi.
Vipi Sheikh, nataka kwenda kuoa vipi? Mambo yameisha madogo tu, twenzetu. Na kitabu kipo, unamuonesha Wasilatu Shafi, umeikunja mara tatu. Ukifika kule kazi ndio hiyo, la zawqina wala zawqati. Unatafuta hii la zawqina wala zawqati nini? Ndio inna Allaha la'ana dhawaqina wadhawaqati, hiyo amewalaani wanamume onja onja na wanawake ndio la dhawaqina wala. Nilisikiaga nikapata tabu, hii la dhawaqina wala zawqati nini? Yule jamaa yule atumtaji wa wapi ile hotuba yake nini? Ni wa Abasa yule. Inna Allaha kataba al-ihsana. Mtume akafika katika kutoa mfano mpaka akasema fa idha qataltum fa ahsinu alqitla. Sio kwenye mambo mpaka wakati mmekaa munaua, yani kuna mtu anatakiwa kisheria auawe, basi fa ahsinu, fanyeni vyema uuaji wenu. Wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, sio hivyo eh? Na mkichinja chinjeni vyema, kwa sababu Mungu kalazimisha kufanyaje? Kupatia kila unalole. Mpaka akasema waliyuhidda ahadukum shafrata, anoe sawa sawa mmoja wenu jisu lake analotaka kuchinjia, noa vizuri, sio unachukua papi tu kuchu kuchu kuchu. Waliyuhidda ahadukum shafrata, anoe vizuri mmoja wenu kisu chake anachotaka kuchinjia. Kuonesha kupatia ni jambo muhimu sana. Kisu gani? Inategemea unachotaka kukatia. Wakaayin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul alim. Wakaayin, kafu tashbihi imekuja katika ayin liifadat kam khabariya, wal asl wa kam min qaryatin min dabbatin, wa kaayin min dabbatin, wa kam min dabba, kam khabariya imechukuliwa nafasi yake na kaayin. Na viumbe wangapi watembeao? Daba sio mnyama, ni kiumbe atembeaye. Wanaotembea kwa miguu miwili, wanaotembea kwa miguu minne, wanaotembea kwa kubururuka kwa tumbo, ndio hao. Wakaaye min daba. Na viumbe wangapi watembeao? Na wengine wanaruka La tahmilu rizqaha. Al-Imamu Al-Hasan yeye akasema taakulu biafwahiha wala tastati'u hamlaha. Kuna viumbe hao wanakula kwa midomo hawakamati, na wala hawana uwezo wa kubeba ile riziki yao wakaenda wakaweka. Yani anakula kamaliza, ikifika jioni anatafuta tena. Lakini wewe unanunua muda mwingine kiroba chakula mwezi mzima unaweka ndani. Lakini kuna viumbe hawana uwezo wa kubeba riziki zao, akiasi akahifadhi, hii inakula sasa, hii inakula kesho, hii baadaye. Kwa kuwa hawana uwezo wa kuibeba riziki yao, Allahu yarzuquha, na Allah anawapa tu riziki. Hana uwezo wa kuhifadhi, lakini bado Allah anawapa riziki zao wanakula. Wakaayi min dabba, na wangapi wangapi katika viumbe watembeao, au na kuna viumbe wengi sana watembeao katika ardhi, la tahmilu rizqaha, viumbe hao hawana uwezo wa kubeba riziki zao. Allahu yarzuquha, lakini bado Allah anawaruzuku wote. Wa iyyakum, si wao na ninyi pia. Ai wa yarzuqukum wa iyyakum, nanyi pia anakuruzukuni Allah. Asije mtu akadhani kwa nguvu zake ndio anapewa riziki, kwa spidi yake ya kuhangaika kiasi unajitesa, unafanya kazi masaa 24, napata tabu bwana. Laiti riziki ingekuwa inapatikana kwa nguvu, mbu asingepata riziki, hana nguvu.
Na kama riziki ingekuwa inapatikana kwa kwenda kwa spidi, kinyonga asingepata riziki. Uelewa tu, wakaayin min dabbatin la tahmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa huwa as-sami'ul alim wa huwa as-sami'u bima taqulun al-alimu bi ahwalikum. Allah ni mwenye kusikia uzuri kwa yote msemayo. Mkisema mazuri Allah ayasikia, mkisema mabaya Allah anayasikia. Al-alim, aliyemjuzi wa hali zenu na mambo yenu. Allah anajua hali zenu. Wewe ni mnyonge kiasi gani, wewe, kila kitu Allah anajua vizuri. Lakini pia anajua kwamba anakupa, lakini wewe ni bonge la asi, unamuasi. Na anajua kwamba anakuminyia, anakupa kidogo, na wewe ni bonge la mchaji. Al-alimu bi ahwalikum. Tulisema maneno ya al-Imamu al-Baidawi, inna Allaha yu'ti al-mala liman yuhibbu wa man la yuhibbu wala yu'ti al-imana illa man yuhib. Mwenyezi Mungu anampa mali ampendaye, kwa maana anayemwabudu na asiyemwabudu, lakini imani hampi isipokuwa nani? Anayempenda. Ukiona umepewa imani, jua unapendwa na Mungu. Wewe mwenyewe tu ukitaka ichafue. Afaman sharaha sadrahu lilimani fahuwa ala nurin min rabbih. Wala in sa'altahum, Allah anarudi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye dibeti na maadui. Wala in sa'altahum, na kwa hakika ikitokea umewauliza hao Mayahudi wabishi, kama itatokea umewauliza, wala in sa'altahum, na kwa hakika ikitokea umewauliza, man khalaqa samawati wal arda, ni nani basi aliyeziumba hizi mbingu na ardhi, wasakhara shamsa wal qamara, na akalipoza jua na mwezi kiasi lisitutese. Manake unaona wakati mwingine unasema jua kali linaumiza, basi jua hapo bado limepozwa. Akalidhalilisha na kulipoza jua na mwezi. Nani aliyefanya haya? La yaqulunna Allah, wallahi watakujibu kuwa ni Allah tu, si mwingine. Ukiwauliza wasioabudu na makafiri wote watoe majibu. Wala in sa'altahum, na kwa hakika ikitokea umewauliza, man khalaqa samawati wal arda, ni nani huyo aliyeziumba mbingu saba na ardhi saba, wasakhara shamsa wal qamara, na akalidhalilisha kwa maana kupoza makali ya jua na mwezi pia, la yaqulunna Allah, wallahi watakujibu si mwingine bali ni nani? Allah. Allah akaleta istifamu linkari walistibaati, fa anna yufakuna, inawezekanaje wahamishwe kwenye imani? Wanasarifishwa vipi? Fa anna yufakun, basi inakuwaje hata wanahamishwa kwenye mstari? Wanakiri muumbaji wa kila kitu ni nani? Allah. Wanahamishwaje? Wanatekwaje na ukafiri? Fa anna yufakun, wanatekwa tekwa vipi? Wanahamishwaje kwenye imani na hatimaye kuwekwa katika ukafiri ikiwa wanakiri muumbaji wa kila kitu ni Allah? Kipi kinawatoa? Fa anna yusrafun, fa anna yufakun, fa anna yusrafun, wanahamishwaje katika imani sahihi? Anayekiri muumbaji wa kila kitu ni Allah, mwendesha dunia ni Allah, basi huyo ndio tunatarajia atakuwa mstari wa mbele kufanyaje? Kuwa ni mfanya ibada. Lakini tena hayo anaamini bado amekuwa kafiri. Fa anna yufakun, kwa kipi hasa hata wanahamishwa kwenye mstari? Makafiri waliwaambia masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kejeli, Istihzaan wa sukhuriya. Waliwaambia lau kuntum ala haqqin lam takunu fuqaraa. Waliyasema lau kuntum ala haqqin lam takunu fuqaraa, laiti ninyi mungalikuwa kwenye haki musingekuwa marofa. Ingekuwa ninyi imani yenu ndio sawasawa, Mungu angekupeni mali. Lau kuntum ala haqqin lam takunu. Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii, Allahu yabsutu rizqa liman yashau min ibadihi wa yaqdiru la. Si jambo linalofungamana riziki, si jambo linalofungamana na imani, isipokuwa imani hubariki kipato, hubariki riziki. Si umenielewa eh? Imani siyo sababu ya riziki, lakini imani hutia baraka kwenye nini? Riziki. Allahu yabsutu rizqa liman yashau min ibadihi wa yaqdiru lahu inna Allaha bikulli shay'in alim. Kwa saba. Allahu yabsutu rizqa, Allah hukunjua riziki liman yashau min ibadi, kwa yule ambaye anayemtaka mwenyewe katika waja zake, anayemuamulia mwenyewe. Wayaqdiru la, lakini pia akiamua anafanyaje? Anaifinya riziki yake, anaifanya kuwa finyu. Ye mwenye Mungu yabsutu rizqa liman yashau min ibadi, Allah humkunjulia riziki kwa yule aliyemteua mwenyewe katika waja zake. Wa yaqdiru la, lakini pia huifanya finyu riziki yake mtu huyo. Inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kila kitu alim. Ni fasila baina almubtada'i wal khabar liifadati alumumi wat-ta'kid. Ilitosha kuwa inna Allaha alimun, lakini kaweka bikulli shay fasila baina ya ismu inna na khabari kwa ajili ya kuweka msisitizo wa hiki kinachosemwa. Inna Allaha bikulli shay'in, hakika Mwenyezi Mungu fi kulli shay'in, imma litakhsisi wa imma dharfiyya makania. Hakika Mwenyezi Mungu kuhusu kila kitu ana inna Allaha alimun bikulli shay, ni mwenye kujua kuhusu kila kitu. Yani we mpaka maneno yako unayoyasema, mimi nikitoka hapa naenda kuiba, nikitoka hapa naenda kubeti, kila kitu anajua. Hata wewe ambaye akili imeruka, jana timu ya taifa imefungwa, Allah anajua. Bikulli shay, darasani haupo kwa sababu ya mpira. Manake kuna watu wametekwa na dunia. Bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Kuna watu hao dunia imewazoa. Akienda darasani kama timu yake imefungwa haelewi kitu, kichwa kashavurugwa. Kocha kwa nini kampanga yule asimpange yule? Lakini mtu huyu huyu hajawahi kuvurugwa. Kwa nini kaacha kipindi fulani ya kuswali? Kuna kipindi cha swala kimempita kimoja ama viwili, hajawahi kuvurugwa. Kwa nini sikuswali vipindi fulani? Nafanyaje? Namjibu nini Mungu? Hajawahi kuvurugwa, anajionea kawaida, lakini anavurugwa kwa sababu kafungwa tano. Wama adraka ma khamsa, inna Allaha bikulli shay'in, Mungu anajua kila kitu. Kama yule mzee, Mungu amsame, amefariki yule, nilikuwa naye msikiti mmoja unaitwa Masjidur Rahman, Allah amsame. Niliwahi kuwahadithia siku moja tukio hai, Simba na Yanga. Simba alifungwa goli 2, Simba ya kina Selemani Pembe. Mimi ndio mwalimu, nakumbuka ile siku nafundisha, naikumbuka mpaka sura.
Nilikuwa nafundisha darsa la watu wazima, nakumbuka ilikuwa ni Suratu Shuara. Nimekaa na wazee hapa, kuna mzee fulani kafa, mwingine wa kuliani kwake kafa, na huko na wazee. Sasa huyo mzee katika wale wazee waandamizi msikitini pale kachelewa, basi alikuja, alikuwa na swali kama pale katika kunuia, macho alisadifu kunyanyua kichwa, nikamuona. Basi alipiga baada ya kunuia Allahu Akbar, anamuonesha mzee aliyokaa hapa, sababu yeye Yanga, huyu mzee hapa Simba. Wallahi wa billah, sio kama nawatania. Baada salati al-maghribi Simba alifungwa goli 2. Yule alikuja hivi hivi kanuia Allahu, anamuonesha hivi Allahu Akbar, yani mpaka kwenye sala. Dunia imetuzoa. Hivi vitu vingine jamani tuviache vibaki kuwa ni vitu vya kinini, vya kidunia dunia. Unaonaje igundulike kwamba wewe umepata vidonda vya tumbo, sababu yake ni mpira? Subhanallah, umepata maradhi kwa sababu ya mpira. Wewe umepata presha kwa sababu ya mpira. Subhana, mwingine anaanguka anakufa kwa presha, anafungwa goli la 3. Ulishawahi kupata mshtuko wa moyo kwa kasiriko la mama yako kwako, ulilomkosea mama akakasirika au akatoa mchozi? Siku fulani umekaa ukakumbuka chozi la mama, chozi la baba, siku fulani aliwahi kulidondosha kwa sababu yangu, moyo ukafanya pap. Iliwahi kukutokea? Wewe unashtuka moyo kwa sababu ya kichuya. Mama adraka mal kichuya. Leo mtu anakwambia natamani Aziz Ki afe, yani kwa sababu ya kukufunga unatamani afe, alafu Muislamu huyo. Yani vitu vyenyewe vya kipuuzi. Lakini wakati wao unaombea wafe, kuna wengine na wao watakufa wakifa wale. Yani dunia yetu ndio ilivyo, kipata mshtuko wale wamekufa. Yani kuna watu walikuwa wampendi mzee Nyerere, nyinyi si mnajua hilo? Lakini kuna watu walikuwa wanampenda Nyerere, walitamani wamwite Mungu, na siku aliyokufa kuna watu walikufa, kuna watu walianguka kwa mshtuko, kwa nini kafa mzee Nyerere? Lakini watu hao kama ni Waislamu hawajawahi kupata mshtuko kuhusu jambo la wazazi wao ama jambo la dini yao. Muislamu anaumia kiasi gani kwa matatizo ya Waislamu? Unaumia kiasi gani?